Kuwashukuru media kwa kuja kwa wingi kuanzia airport mpaka hapa mahali tuko kwa press conference yetu ambayo tulikuwa tumeitisha. Lakini kwanza nitakaribisha ndugu zangu kutoka Tanzania, karibuni sana Kenya. Ibraah team nzima, karibuni sana Kenya. Kenya tumewasubiri kwa muda, tunawapenda sana, ndugu wetu uko juu. Lakini sitaendelea sana, nataka kupatia hii fursa Ibraah ndiye ataanzisha hii conference, alafu tutamalizia hapo. So Ibraah, karibu sana.
Thank you so much, thank you so much. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na leo ni kwa mara ya kwanza kabisa naongea na waandishi wa habari tangia mambo yaliyotokea hapa nyuma, kwa sababu kuna vitu vingi vimeendelea, lakini kubwa lililotuleta hapa ni kutambulisha uongozi wangu mpya has kama Oya Gang. Sam, niko na Sam hapa pembeni, kiongozi wetu hapa ni artist manager, lakini pia tuko na Don Tawamo ambaye ni business manager, lakini pia tuko na afisa wetu hapa, dada yetu afisa mawasiliano kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuengage kufanya biashara na Oya Gang. Hii ndio timu yangu, na wako watu wengi ambao hawako hapa ambao ni timu, lakini hii ni timu yangu kwa ufupi, na ni watu ambao tuko tumesimama kuisimamia Oya Gang kama Oya Gang. So this is my family. Yeah.
Hongera sana kwa new management.
Thank you so much.
Nadhani maybe kwa faida ya mtazamaji ama msikilizaji uweze sasa, ulizingatia nini kuwachukua hawa, alafu unatarajia wakusaidie kivipi, international show, locally endorsement, na kama watakuwa open kupartner na maybe kazi na wasanii wengine.
Kikubwa ni kusukuma gurudumu la muziki wangu kwa sababu naamini mimi ni kijana ambaye anahitaji kwenda mbali zaidi, kufanya kazi na watu wengi, lakini ili kuwafikia hao watu ni lazima uwe na watu ambao wanaweza kusimama. Sio kila mtu atakayepiga simu au atakayetaka kujiengage na mimi kufanya kazi basi akutane na mimi direct. So hii ndio timu yangu, lakini kuna watu wengine pia hawapo hapa. Yeah.
Ulizingatia nini haswa kufanya na wao kazi? Kwa sababu tumeona lebo mingi sana wasanii wanatembea na washikaji tu na wana, unajua hii ni biashara kama zingine.
Yeah. Nilichozingatia ni umahiri wa ufanyaji kazi, lakini pia ni watu wangu wa karibu kwa wako tangu kabla hata sijatoka Konde Music, sijatoka huko nilikotokea kufika hapa nilipofika. So nina uhakika wa ufanyaji kazi ambao wanaofanya. So yeah.
Umezungumza kuwa ni mara yako ya kwanza kuongea kwenye media kutokana na wakati ambapo kipindi ambacho umekuwa na you have new management right now. Any project that maybe you're working on? And also I've seen fans asking about your APM album, maybe if you're planning to release anytime soon.
Nadhani watu waendelee tu kuwa karibu na mitandao yangu ya kijamii kwa sababu ile ndio sehemu pekee ambayo inaweza kuelezea chochote ambacho kinaendelea kinachohusiana na kazi zangu ya. Lakini watu wategemee kuenjoy muziki mzuri kwa sababu naamini nafanya kwa ajili yao.
Alafu mwanangu Chinga, swali langu hapa ni ino Oya Gang ni label ama movement fulani tu ambayo ipo?
Oya Gang ni familia ambayo imesimama kupambania mziki wa Ibraah, lakini panapo majaliwa, kwa sababu sisi pia tulisaidiwa ya siku tukipata kipato ambacho tunahisi kabisa tunaweza kuwashika wenzetu mikono ambao wana uhitaji na wana vipaji, na tutawashika mikono.
Tukiangalia mziki wako ni mziki ambao una inspire so many people outside there. What ni nini imekusaidia kumaintain kwenye mziki? Kwa sababu unapata kuna wasanii wengi ambao wapo, wengine wanachoka, wanaachana na mziki, ila wewe bado uko pale na bado unaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Mi cha kwanza naamini sana kwenye nguvu yangu na sehemu ambayo nawekeza akili, kwa sababu ni kazi yangu. Kinachoitwa kazi ndo kinachoendesha maisha yangu, so siwezi kuchoka maisha yangu. Yeah.
Na mtu angeweza kujiuliza kama Ibraah hafanyi mziki, ni kitu gani kingine anaweza kuwa anafanya kando na mziki?
Sijajua kingekuwa ni nini, lakini ni biashara kama biashara nyingine. Zipo ambazo biashara ambazo tunafanya, lakini sio nitaka front kabisa kwamba hii ni biashara ya Ibraah. Ni biashara yangu ni muziki. Yeah.
Maybe nikurudishe nyuma awali kidogo, mmiliki haswa wa Oya Gang ni nani? Kwa sababu tumeona lebo mingi sana ziko pale kwenye mitandao, lakini wadhamini wenye lebo sio wale ambao wanaonekana kwenye lebo.
Yeah.
Wewe unamiliki kiwango gani na mmiliki haswa wa Oya lebo ni nani?
Oya Gang mmiliki ni sisi wote unaotuona hapa, kwa sababu CEO hapa hayupo. Kwa sisi ndio wamiliki wa Oya Gang na sisi ndio tumeamua kulisogeza gurudumu la Oya Gang lifikie tunapohitaji sisi lifikie. Ya siku itakapokuwa tayari kuintroduce CEO mtamuona na tutawaelezea zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna mipango mingine zaidi ya kibiashara.
Ukiangalia maybe kuna lebo tofauti tofauti. Nadhani mahali umetokea Tanzania na hapa nchini Kenya kuna lebo tofauti tofauti. Oya Gang basi itakuwa unique vipi from the rest, na maybe tutarajie nini ambayo mtaifanya tofauti? Kwa sababu wasanii wengi wakiingia kwenye lebo hawana uhuru wa kufanya kazi, hawana uhuru wa kujua biashara, vile vile hawana uhuru wa kujieleza.
Yeah.
Yes.
Mimi nadhani kikubwa ni kuangalia tu misingi ya biashara. Biashara, ili mtu afanye biashara na awe huru zaidi, inatakiwa apewe space ile ya kuelezea yeye anachokifeel kukifanya, kwa sababu ukimweka kuwa tight anashindwa kuintroduce lile wazo lake ambalo anahisi yeye kwake ni biashara. Yeah, so tuko vizuri na itakapokuwa tayari pia mtajionea, kwa sababu hatutoficha chochote. Yes.
Kuna utofauti wa Oya Gang na kwa sababu Tanzania kuna ile kundi kundi.
Yeah.
Unajua kulikuwa na Konde Gang, kuna timu Wasafi, kuna timu Kiba.
Yeah.
Tutarajie kuona Oya Gang na wafuasi wake na timu yake.
Sisi hatuna tabaka na mtu yeyote, na ni kwa sababu ni familia yenye upendo na ni watu ambao sio kama tumeanzisha hichi kitu au tumefanya hichi kitu tunachokifanya kwa sababu tunahitaji kupingana na mtu, no. Sisi tuko hapa kuangalia maendeleo yetu. Hasa sisi wengine sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini sana. Kwa hiyo tunachohitaji ni kupambania maisha yetu, kupambania biashara zetu zikae sawa, lakini hauwezi kusimamisha biashara kama hamna watu kama kina Doni, kama kina Sap, kama kina sister yangu Irene hapo, watu ambao wanaweza kupigania hivyo vitu kuviweka sawa. Ya, kwa hatupo kwenye competition na mtu yote, sisi tupo kwenye competition na biashara yetu kukua zaidi.
Iwapo kuna msanii atatokea labda amependa kujoin Oya Gang, angependa kuwa part of you.
Yeah. Yeah.
Are you ready, and maybe what ni nini mtaangalia labda kumuingiza kwenye team?
Nadhani ni biashara. Biashara yote panapokuwa na makubaliano ya biashara kunakuwa na maandishi, au inategemea na nyie mmekubaliana nini. Kwa hiyo inategemea na sisi tutakubaliana nini. Yeah.
Mi swali langu ni hili hapa kakangu. Naona hapo kaka mkubwa hapo Don of course ni wa Kenya, alafu Samuel huku ni wa Bongo. Sasa collaboration kwamba pia umeka management yako na washikaji wa Kenya.
Yeah.
Ina maana gani katika diversity ya mziki wako? What does it mean kwa diversity ya muziki yako?
Cha kwanza kabisa ni East Africa. Kabla ya kwenda popote ni East Africa na Africa. Hawa leo ulioona hapa ni wachache, lakini wako wengine, wako mameneja wako South Africa, wako mameneja wako Nigeria kwa sababu ya kusupport muziki. Unajua leo ukitaka upromote vizuri muziki Nigeria ni lazima uwe na mtu ambaye anajua kufanya PR ya Nigeria. Muziki natakiwa niupeleke wapi na wapi, nisukume wapi na wapi. So watu wakae tayari tuko kupokea muziki mzuri, na naamini timu niliyoko nayo ni timu ambayo ina nguvu sana. Tuko powerful sana.
Swali kwa Don. Don, niko na swali kwako.
Yes.
Unahisi vipi ku work na the whole team and to expect nini, tarajie nini kutoka kwako?
Thank you Trudy, but nitasema kuna kitu Ibra amesema, sisi kuwa pamoja haikuanza jana majuzi. Tumekuwa sana chini ya meza na mambo mengi, kwa sababu ni ndugu yangu mdogo, so tumekuwa kidogo na ile urafiki. So kitu tunatarajia ni kitu tofauti sana na vitu ambavyo vinafanyika. Tunatarajia kuwa na platform tofauti tofauti za kibiashara. Sisi kazi yetu ni moja, ni Ibra. Ibra ndio brand, kazi yetu ni kusukuma gurudumu la Ibra. Na kutoka hapo pia mimi kuwa katika board ama management ya Ibra ilikuwa kwanza kuleta kazi zetu pamoja, culture kuzikutanisha Afrika Mashariki. Yani hii ni mara ya kwanza inafanyika, msanii A-list kutoka Bongo ana accept part of the management bila nuclear ndani kutoka nchi nyingine. So tulikuwa tunaangalia mbali to spread our wings across borders, yani beyond borders, sorry. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya sisi kukaa chini, proposal ikakaa iko sawa, tukaandika sasa kwa mtazamo wetu na barabara yetu tunaona A na tunaona Z. So tunaona mahali pe tunaenda na vile vile tunataka kwenda na vile tutapita hizo barabara. So it's a very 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 different organization. Hii ni movement.
Maswali.
Haya, kwako Ibra, swali langu ni kwenye industry ya music, who are your biggest influencer in music both in Tanzania and internationally?
What sijakuelewa vizuri?
Who are your biggest influencers in music, in the music industry, both in Tanzania and internationally?
Mi nadhani unajua kitu kizuri hakitokeagi katika engo moja. Mi napenda kuangalia vitu tofauti tofauti kwa sababu naamini kwenye vitu vingi vizuri kupatikana kimoja kizuri zaidi. So mi nasikiliza mtu yoyote, nafuatilia mtu yoyote ambaye anahisi amefanya kitu kizuri na ni kikubwa. Yeah.
Ibraah, uliweza kuzungumzia na kusifia mziki wa Kenya, basically Gengetone, ukamtaja Mejja.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Kawaida tumezoea kuona wasanii wa Bongo wakija Kenya tours ama matamasha mbalimbali, lazima watoke at least na kazi.
Yeah.
Hivi unapania pasi kama maybe itatokea ama itatokea maybe Mejja, kuna msanii mwingine unahisi by the time unarudi Bongo utakuwa umemweka mahali, manake if Oya Gang iko hapa lazima kuna kazi ambazo zinakuja.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Yeah.
Ni watoto of mashabiki na Wakenya, we are cousins, right?
Yeah, we cousins.
So yeah,
Hi cousins.
Ama kazi.
so hatuna haja ya kuweka competition, kugombana gombana, kupishana pishana, kwa sababu sisi ni kitu kimoja na tunahitaji kusukuma muziki wetu kusogeza mbali zaidi.
Sisi ni makazi.
Nimefanya na Jovial lakini Chibebi, lakini zipo nyimbo ambazo ziko ndani nimefanya na wasanii wengine wa Kenya, na kama itatokea msanii yoyote anahitaji kufanya kazi na mimi, hamna mipaka. Like ni ku contact to management, like anaweza kufanya kazi na Ibraah tunafanya, lakini pia mimi mpaka kuondoka Kenya niwaahidi wa Kenya kwamba nitafanya kazi na wasanii wengi, sio msanii mmoja wala wawili wala watatu. Yeah. Yes.
Alafu Ibraah, uhusiano kwako wewe na your former boss sasa hivi unaongeleaje? Mko sawa na Harmonize ama bado mna mvutano hapa na pale?
Harmonize is my brother na atabaki kuwa brother kwa sababu pia naamini huenda bila yeye nisingefikia hapa nilipofika, kwa sababu maisha yana vitu vingi, na hata hivyo vilivyotokea vimetokea tu ni kwa sababu ya sisi ni vijana na kila mtu anahitaji kupambania kitu anachoamini kwamba hii ni ndoto yangu na nahitaji kufanikiwa kupitia hichi. So he's my brother and I love him so much. Watu waendelee kumsupport kwa sababu ni bro, na waendelee kusupport culture.
Ibraah, ukaribu wako na tumekuona kule Bongo, uliweza kutembelea ubalozi wa Kenya kule Tanzania.
Yeah. Yeah.
Natumai hapa Kenya pia wamekuwa in the spotlight wakikuangalia. Kuna safari kama hizo labda, na pia uweze kuzungumzia, nimecheki poster kwamba kuna tamasha ambazo inafaa uende, kuna shows ambazo inafaa upige kule Eldoret pia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tueleze taratibu za kila kitu.
Nadhani kwanza nianze kwa kushukuru uongozi na serikali ya Kenya kwa sababu kipindi ambacho niliplani kuja Kenya, nilijiuliza nianzie wapi, kwa sababu sasa hivi unajua kuna tafaruki ya mitandao ya kijamii inaongea vitu vingi. So nikaona kabisa nikianzia kwenye serikali itakuwa ni kitu kizuri zaidi na nitakuwa na confidence ya kutosha, kwa sababu ni wao ndo wana run serikali ya Kenya, wao ndo hao watu wote wanaoongea huko kwenye social ni watu hao. Lakini pia nilipofika kwa balozi, alinipa ujumbe kwamba sisi Kenya na Tanzania ni kitu kimoja, lakini pia wanaosumbua sana ni Gen Z wenzio. Kwa ukipata muda wa kuongea na Gen Z wenzio, ongea nao. Niwagusie tu Gen Z wenzangu kwamba amani ni kitu cha muhimu sana. Hamna kitu kizuri kama amani, na pasipo na amani basi hamna maendeleo, hamna vitu vitakavyoendelea kufanyika. Na mimi nafurahi sana kama hivi nimekuja Kenya, watu wamenipokea vizuri, nimeona mapokezi yangu ni mazuri. Nafurahi najihisi kama Kenya ni nyumbani, kwa sababu mimi tangu naanza kufanya muziki wa Kenya wamenisupport sana sana sana, wamenipigania sana, so ni nyumbani Kenya. Yeah.
Tumeweza kuona Urban Wheels, Komarock Modern, na Panos nini, wao hao wote hizo ni different brands, sio?
Yeah. Yeah, yes.
Tumecheki story na hospitali na vitu kama hivyo. Unapania maybe kufanya nini? Manake ukaribu wa msanii kufanya kazi na kitu kama hospitali inamaanisha kuna mikataba fulani ama kuna suala fulani ambalo amezingatia ndo akaamua kufanya kazi na kitu kama hicho. Hebu tueleze inakuwaje all these hao wote kwa pamoja wako under umbrella kuhusika katika wewe kuja Kenya na mambo kama hayo.
Kila unachokiona hapa mbele na kimehusika kutimiza hichi ambacho kinaenda kutimia. Amarok ni hospitali kubwa, na nikipata wasaa inshallah nitatembelea, niende nikatembelea hata wagonjwa kama kuna chochote cha kufanya. Yes.
Labda tukimalizia, umekuwa kwenye level tofauti na sasa hivi unaingia kwenye tofauti kabisa.
Yeah.
Je, ni kipi ambacho wewe unahisi kwamba hakifai kumtokea msanii ambaye ataingia kwenye Oya Gang ambacho labda kiweza kutokea katika level nyingine?
Mi nadhani ni kwenye kusimamia tu misingi ya watu kuwa huru zaidi kufanya kazi kwa upana wa mawazo yao zaidi. Right. Ya kuto kuwaweka kwenye vipindi ambavyo hawawezi kufanya chochote, hawawezi kujiamulia hata kile kitu kidogo ambacho wanaweza wakafanya kwamba ni kama mchango, kwa sababu unaweza ukawa na kampuni lakini usipojali mtu ambaye ni wa chini kwenye hiyo kampuni au kumpa misingi mizuri kwenye hiyo kampuni, haiwezi kuwa kampuni tena. So yeah, mi nadhani ni kusimamia zile haki ambazo naamini kabisa hichi hakitoweza kumfanya mtu akajisikia vibaya au akawa tofauti na ambavyo mimi nawaza kuwa.
Alright, maybe Ibraah, kumalizia tu tuzungumzie issue ya Oya Gang.
Yeah.
Nadhani Oya Gang itakupa fursa wewe kama msanii kuweza kufanya vitu vingi ambavyo unataka, unaazimia kufanya, na maybe tuelezee nini ambayo una imani nayo ama unawaamini Oya Gang wataweza kukusaidia wewe kama msanii uweze kuachieve kama msanii.
Yeah.
Vile vile pia jina Oya Gang, kwa sababu tukitoa Oya na tuongeze baadhi Konde inakuwa kama Konde Gang.
Yeah.
Kuna wale ambao watahisi maybe unarudi kwenye industry kumpigana na aliyekuwa bosi wako, huenda maybe italeta issue na kutumia jina same same na ile gang.
No. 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 Oya Gang kama nilivyotangulia kusema, Oya Gang ni familia. Ni familia ambayo wewe leo wakati haujafika hapo kuwa mwandishi wa habari, kuna ndugu zako ambao walipambana kwa ajili yako. Leo wakionekana na wewe hawawezi kuitwa jina lako. Yani leo siwezi kuita watu wangu Chinga Gang. No. Yoyote utakayemuona yuko karibu na mimi ujue huyo ni Oya Gang. Oya Gang ni familia. Lakini jina la kampuni ambayo tunafanya nayo kazi sio Oya Gang. Oya Gang ni jina la familia. Yeah. Ni familia ya watu ambao wananizunguka, palipo rafiki yangu yoyote, palipo mtu wangu wa karibu, hata wewe pia ni Oya Gang. Yoyote popote alipo ni Oya Gang kwa sababu ni watu wetu sisi.
Kama msanii unatarajia maybe Oya Gang itakusaidia vipi? Kuna vitu ambavyo unataka kuachieve kama msanii?
Yeah. Kuachieve kwa vitu kunategemea na upambanaji na mipango ambayo unapanga. So tuko street kulenga vitu ambavyo vinaleta faida. So tutaachieve vitu vingi inshallah. Yeah.
Sasa mimi swali langu la mwisho hapa hivi kwa Samuel hapo hivyo. Najua wewe ni mwekezaji sana. Sasa mbona ukamchagua kaka Ibraah hapo hivyo? Wasanii ni wengi ujue, mbona ukamchagua huu? Kitu gani ambacho ushakiona ukadhani udogo nikishawekeza hapa mtaani itakuwa fresh? Mbona Ibraah na si mshikaji mwingine?
Kwanza rekebisha hapo Sam.
Sam,
Mimi leo ni mgeni. Leo acha nimwache Doni atambe.
Na Don, pengine unaweza jibu hilo swali la Sam, mbona mkaamua Ibraah? Wasanii ni wengi sana Bongo, but why Ibraah?
So nitaisema hivi na nitaisema na capital letters. Ibraah ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Kipaji chake si tu sauti, pia uandishi na pia fikra, ako vizuri sana. Hata sisi kuna kitu tumeulizwa hapa kuhusu Komarock Hospital. Tulifikiria kwa sababu huu ni mwezi wa mental health awareness, unajua hivyo, ya wanaume. So si kwenda huko, kuna watu ambao wako mahospitali kwa sababu ya tu fikra, mawazo tofauti tofauti, yani wanaume that is. So huko ndio tunaenda, kwa kuna wengine wako huko. Ibraah ataenda kuwatembelea. Pia Ibraah amepitia changamoto tofauti tofauti kufika mahali yako saizi. So ni kitu ambaye pia Ibraah atakuwa balozi wa hiyo direction. So kufika vile imefika, tumesema Ibraah, tumemwambia kwa hiyo Ibraah ni dhahabu. Ni dhahabu ambaye tayari ishasuguliwa. So sasa tumeweka ni tu foundation ya biashara. Hiyo ndio tumeweka. Na kazi ambayo Ibraah anakuja kuileta ndani ya ngojee, kwa sababu anakuja na mambo makubwa sana. Tunaona ndio tuko hapa na Sam, Irene, hii ni timu ambaye tumekuwa pamoja kwa muda, tukaelewana kwa mambo mengi, tunaweza communication yetu iko vizuri. So tunaamini Afrika Mashariki hii ni mwanzo which umeuliza, na tuna Ibraah ndio brand tuko nayo sasa. Management ikiendelea, kama kuna wengine ambao watakuja, itakuwa ni discussion Ibraah na sisi kuona vile tutaendeleza hii na pia tuendeleze biashara ya muziki, kwa sababu hapo ndio mimi sana niko kwa hiyo line.
La nyongeza, management, nisaidie kuziongelea kampuni. Hizi kampuni zimepambana sana.
Sana zimepambana sana. Kwanza yani Urban Wheel, yani wametufanikisha sana, wameweza kutuleta mpaka hapa.
Picha.
Urban Wheels, thank you so much. Mnaweza salamia Ibra. Urban Wheels ndio wameweza kutupa usafiri, wameweza kutupa usafiri. Yes.